Kwa hivyo wako vijana wa Kiislamu baada ya natija hii iliyotoka masiku machache yaliyopita, ndio mwisho wao wa kusoma na ndio mwisho wao wa elimu. Kwa hivyo anasema katika moyo wake, hadha firaqu baini wa bainik, mambo yamekwisha. Na hiyo ni grupu ya kwanza ya vijana wa Kiislamu tunao katika mujtamaa wetu wa Kiislamu leo. Sehemu ya pili ni vijana wale ambao walimaliza na hapo ikawa ndio mwisho wa masomo vile vile, kama ile grupu ya kwanza. Lakini tofauti yake yeye na grupu ya kwanza ni kufikiria kwamba ni afadhali atafute kazi afanye, lakini hapo ndio mwisho wa masomo na hapo ndio mwisho wa maisha, hapo ndio mwisho wa msafara wa elimu. Elimu yake mwisho wake ni form 4. Wakati ambapo umma wa Kiislamu unahitajia watu waliosoma, wakati ambapo umma wa Kiislamu unahitajia madaktari wa Kiislamu, unahitajia mainjinia wa Kiislamu, unahitajia scientist wa Kiislamu, unahitajia wanauchumi wa Kiislamu, unahitajia waalimu wa Kiislamu, unahitajia kila aina ya nyanja ya kazi ambapo zinafanywa leo na watu wasiokuwa Waislamu. Sehemu ya tatu, ayuha almuslimun, tukumalizia kwa sababu ya wakati, ni wale vijana wa Kiislamu ambao baada ya form 4 pengine alhamdulillah wamefanya vizuri, kama ambavyo vijana wa Kiislamu wengi baada ya kutoka hizi natija za form 4 iliyopita, wengi wao walillahi alhamd wamefanya vizuri. Na hawa tofauti na grupu ya kwanza na grupu ya pili, hawa hawakuiambia elimu hadha firaqun baini wa bainik, hawakuiambia elimu maneno hayo. Walisema katika nafsi yao na wana raghba ndani ya mioyo yao, wanataka kuendelea kielimu. Kwa hivyo wana moyo na wana azma na wana nia ya kuendelea katika masomo ya juu, masomo katika college na masomo katika vyuo vikuu. Na hii ni nia nzuri walillahi alhamd.